Now, a section of Kenyan Muslim faithful joined others in the world in celebrating Eid ul Fitr, which comes after the end of the holy month of Ramadan. Here in Kenya, Muslim leaders called on the political leadership to observe peace for the country's stability and prosperity. The celebrations come after the announcement of the sighting of the moon by the Kadhi's office on Thursday night. Our editor Ali Manzu captured Eid celebrations across the country and now reports.
Tungependa kuwatangazia Waislamu ya kwamba kesho Ijumaa ni tarehe mosi ya mwezi wa Shawwal, ambayo kwamba ni mwisho wa Ramadhan, na kesho inshallah pia itakuwa ni siku ya Eid ul Fitr.
It was the announcement that got thousands, if not millions, of Muslim faithful from different parts of Kenya to converge for Eid al-Fitr prayers early Friday morning and offer their prayers after a season of fasting. The theme from Imams being the significance of maintaining peace, the Eid al-Fitr celebrations come at a time when the Azimio la Umoja Brigade is preparing for a series of demonstrations over electoral and cost of living demands. The leadership of the Supreme Council of Kenya Muslims, SUPKEM, has asked Azimio leaders to stop calls for demonstrations and engage in dialogue.
What we are asking for our leaders, national leaders, is to ensure to give dialogue a chance so that we move this process forward. We ask that the maandamano and the protest should stop and give the bipartisan approach a chance so that it can mutate to other things.
Naomba umoja kwa jamii ya Waislamu na Wakenya kwa jumla, hasa wakati huu ambao tuko na misukosuko kiasi ya kisiasa. Tunaomba kwamba Waislamu watumie fursa kama huu kuombea nchi, kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama na vile vile nchi zetu ya majirani wakuwe salama, na muhimu zaidi ni umoja wetu ya Waislamu.
Viongozi wetu wa kisiasa wawache maneno mingi, mambo ya maandamano na hizo hatutaki. Kenya hii hatutaweza, watu kwanza wako na shida na itaongeza shida zingine.
But a section of Muslim leaders from Migori County have backed anti-government protests.
Maneno hii alizungumza na Baba Raila Odinga, sisi tunakubali naye na tutashiriki kwenye hizo maandamano.
And with the volatile situation being experienced in the largely Islamic nation of Sudan, the leaders called for peace to reign as Kenya is also facing a political challenge.
Nchi nyingi za Kiafrika ina matatizo, inakumbwa nchi kama Sudan inakumbwa na matatizo, nchi kama Palestine iko na matatizo mengi. Kwa hivyo tuomba Mwenyezi Mungu, Mungu alinde Kenya.
Ningependa kadhalika kuchukua fursa hii kuombea amani watu wote waliokuwa duniani, bila kuwasahau ndugu zetu ambao walioko katika nchi ya Sudani na ambao ni majirani zetu, na majirani wana haki juu yetu.
The challenges of increasing cost of living in Kenya were also noted, with clerics urging the government to address it.
Hali ni ngumu, hali ya kiuchumi, hali ni ngumu. Hata Ramadhani hii Waislamu wengi walipata shida, watu walipata shida, lakini si Kenya peke yake, tunajua uchumi iko dunia mzima. Kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu tunaweza kutengeza hali yetu iwe mzuri kuliko ilivyo hali.
Gharama imezidi, si Kenya peke yake, ni dunia mzima, si Kenya. Kila pali mafuta imepanda, si Kenya peke yake. Kila pali chakula imepanda, si Kenya peke yake. Lazima sisi tukae kama kitu kimoja, tupigane na hiyo kitu tuishinde.
Hata kama uchumi kidogo imekuwa ngumu, lakini tumejaribu na tusherekee vizuri, na I wish everyone a Eid Mubarak.
A section of Muslims from the coastal strip of Kenya is also planning for another Eid prayer tomorrow morning after part of the leadership from the Fatwa Council of Kenya announced they did not sight the moon. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.